Baridi.
Eh?
Baridi.
Kwa tukupe koti. Msimu wa mwaka jana.
Baridi, baridi. Hatujakaa kileleni msimu uliopita.
Msimu wa jana.
Hatujakaa kileleni. Ila hii tumeanza na mwenye kilele wa juu. Tukiendelea Simba ikala kilele ama mtu anaondoa. Ezate ama mtu anaondoa Simba kileleni. Hivi naongea wa ndugu yangu. Mechi wa leo ilianza saa 12. Nimetoroka kazini.
Umetoroka.
Watu wakamwambia bosi yangu, Petit ametoroka mwenye kazini awai mechi. Aende akaangalie mechi taifa pale pale. Bosi akaniandikia memo, akanitumia mwenye email, kuanzia leo Petit hauna kazi. Unaacha kazi, unafuatana mambo za football.
Kwa umepoteza kazi.
Baada ya mechi bosi amenitumia memo ingine. Ambia Petit, kama ndio ulikuwa unawahi kwenda kuangalia, endelea na kazi.
Uko kazini.
Unarudi kuendelea na kazi. Na tena naongea Simba ikiwa anacheza sehemu yoyote ile siku hiyo, Petit bila hata kuongea na HR usiingie mwenye kazini. Hiyo nimepewa na bosi yangu.
Amekuruhusu.
Ameniruhusu. Ameona nilikuwa nawahi kitu ya muhimu sana. Sababu yeye mwenyewe amefurahi. Ingawa sio mtu ya Simba, ila amefurahi jinsi football Simba wamechezana nayo.
Unadhani kipi ambacho kimemfurahisha bosi wako?
Football.
Mnyama amepiga.
Amefurahi na kila kitu. Anafurahi kuona mzungu. Anafurahi kuona okra. Anafurahi kuona ushindi wa goli 3, maana yeye ameanza kuangalia ligi tangu inaanza, hajaona timu imekamata ushindi ya 3 alafu ya clean sheet.
Mzungumze mzungu, umemwona kwa mara nyingine tena. Unampa nafasi gani?
Master Nanga kushika tu jasho ya mzungu unatibu magonjwa.
Eh?
Kutibu kukamata jasho ya mzungu pale batu balikuwa bana, kila mtu alikuwa kamatana naye. Kila mtu alikuwa kamatana naye. Jasho ya mzungu inatibu magonjwa.
Unampa nafasi gani mzungu? Mechi ya kwanza leo na bado kuna mechi zingine zinakuja.
Bado mamechi tunao mengi sana, zaidi ya 35. Tunayo. Mzungu atafunga goli, mzungu atakuwa juu. Mzungu anajua, ona vile zile movement zake unaangalia. Ni kama unamwangalia Dimitar Berbatov. Ila ndo Dejan. Movement yake ile inaenda kama unaangalia Ibrahimovic, ila ndo Dejan. Bado mwenye taratibu unaona pale. Atakuwa juu ama mtu atafikia. Yule mzungu, kwa watu ambao tunajua football, ukiangalia mzungu unachanganya mastrika wote wa ligi kuu ya Tanzania, Zanzibar, ndio unapata yeye.
Kwenye uwezo au kwenye nini?
Ni swala ya muda tu, uwezo.
Na unasema mmepigwa. Na uambie kabisa kwamba mzungu unasema mmepigwa.
Wanaosema tumepigwa, sawa. Sawa. Tumepigwa juu ya nini?
Wewe unawaambiaje kwa usajili wake?
Mzungu sasa hivi tunaongea hapa Tanzania hata wiki mbili mtu hayuko nayo. Watu hata anze kufunga football ya wapi? Unasubiri mtu mwenye taratibu anakuya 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 mpaka mwenye kiwango ya juu. Ndio hajafika Tanzania, ajuage Afrika yule mtu.
Bana msi, shukrani sana.
Merci mingi Master Nanga.
Poa poa.
Kwa kweli ligi ndio mwanzo tumeanza leo. Mbona bwana? Na Geita timu sio mbaya, timu nzuri. Na tumepata ushindi wa goli 3-0. Umeona? Ndio maendeleo mazuri mwananchi. Siwezi kuzungumza kusema kwamba matokeo yatakuwa vipi namna gani namna gani. Ligi ndio mwanzo imeanza na kila timu safari ni nzuri. Sasa ndio mwanzo tunaanza ligi. Umeona bwana, matumaini yetu kwamba sisi safari kama tulivyosema tuchukue ubingwa, tuchukue FA na tuweze kuchukua nini wenye Mapinduzi. Ngao tumeikosa juzi kama mmeviona, mwana mtani katufunga bao 2 na mimi nimeridhika kufunga kwa zile goli 2, nimeridhika. Napongeza Yanga vile vile, nampongeza Mayele kwa kunifunga vile vile.
Kwa namna ambavyo umesema ushindani ni mkubwa kwenye ligi kuu, haya yote ambayo umeyazungumzia mnaweza mkayafikia?
Sana. Nasema ushindani ni wa safarini utakuwa mkubwa sana. Kuna Singida nao na timu nzuri, kuna Azam nao timu nzuri, Yanga timu nzuri, na sisi Simba wenyewe tuna hii Geita na timu nyingine ndogo ndogo zote nzuri.
Mzee Mchachu, kuna watu wanasema kama usajili wa Dejan Djordjevic mzungu kama utawachelewesha, anajua boli, lakini kama kwa spidi ya Simba anavyotaka atachelewesha hivi, unasemaje?
Yule mzungu kwa kweli yeye asikimbie kama anataka mipira ya Ulaya na mipira yetu ya Afrika tofauti. Umeona, yeye akae tu asimame alete mipira, tutamwona, tutamwangalia, anaweza kuwa baadaye akachenje kama mzuri.
Ila kwa sasa hivi bado.
Kwa sasa hivi bado kwanza. Kwa hizi mechi niliyomwona mimi 1 2 na ya leo bado.
Magoli matatu leo yanafanya mnaongoza ligi. Niambie faraja kiasi gani kuanza msimu mechi ya kwanza na kuongoza ligi?
Nasema ligi ndio mwanzo tumeanza. Na ligi safari timu zote nzuri. Kwa maana bwana, huwezi kusema na mechi zinakuwa ni 20.
Kwa maana mechi 20 kuna baadhi ya wachezaji wanaweza kaumia, wachezaji wakapewa red card. Huwezi kusema sasa hivi mimi nitakuwa bingwa. Tena nakuwa make tena hadi sababu ni wasio.
Nikushukuru mzee Mchacha.
Asante sana.
Mzungu wenyewe kwanza kummiliki we mzungu, kummiliki mzungu yule mzungu peke yake yule kwa watani wetu gharama zake yani kama wachezaji 7 tu wao wao. Sasa unafanya kitu cha masiala kakangu. Hao wanombeza mzungu, acha tu wambeze, lakini hamna mwana Simba wote anayembeza mzungu. Mimi sana sana nikipita mtaani hata ukiniita lete mzungu, ita mzungu na enjoy. Mtu akikuta mzungu si lazima ufurahi kakangu, eh?
Bana wanasema gharama ya kuwatunza wale watu bana ni kubwa kama ulivyosema hapa. Kwanza kuna vyakula yao vile, makazi, marazi, matumizi hapa na pale. Umesema wachezaji 7 wa wapinzani wenu ndo gharama moja ya mzungu. Hii na ukweli au tunaongea tu kufurahisha watu mtaani?
Hamna, mimi na uhakika na uhakika. Kwanza kumpata ule mzungu, unajua wale Waserbia hawatokitoki ovyo kule kwao. Hawatokitoki ovyo kule kwao. Na ndio maana hata Simba Sports sisi tumetumia nguvu kubwa sana kuja kumpata yule mzungu. Yule mzungu yeye mwenyewe alikuwa si anaenda kuna timu moja si Uingereza huko. Babla alivyotumia nguvu zake na uwezo wake, sio dada anayemuelewa, akapata bahati ya kumleta yule pale. Kwa hiyo yuko kwenye ligi yetu. Kwa hiyo sasa wengine wote wanaombeza mzungu, wanambeza mzungu wao, kama hakuna hata mwana Simba mmoja anaweza akambeza ule mzungu. Nachokuambia mimi na uhakika nacho, yule pale alipo ana daktari wake, ana mpishi wake, ana sehemu anayolala mwenyewe maalum. Ukipata bahati kuona mazingira yule ambaye anayelala au chakula anachokula, kaka hatari. Nachokwambia hivyo mimi naelewa. Yule mzungu hatukumuokota sisi barabarani. Yule tumetumia nguvu kubwa mpaka kumleta. Katika hizo target zetu za goli 100 yule mzungu akose hata goli 30 yeye mwenyewe binafsi. Hasa unategemea nini?
Kwa hiyo performance ya mzungu haihusiani na matokeo yenu, na ndio maana mmekuwa mkijitahidi. Kama leo tumemwona waliofunga ni wachezaji wengine kabisa. Hizi ziaka za upande wa pili hazimuhusishi mzungu. Mimi ningetaka kufahamu kama mzungu itatokea ligi inaisha au mpaka tunafika kwenye nusu msimu mzungu hajaweka hata goli 5, na umeshasema ana goli 30. Tunaishi vipi na wewe?
Mzungu mpaka ligi inaisha umesema kama hajafunga goli 5 mimi mwenyewe naama Simba. Yule pale mzungu nakwambia. Mimi mwenyewe naama Simba mzungu asipofunga goli 5 mpaka ligi inaisha. Mimi namwamini yule jamaa anajua mpira, yule anajua kupiga mpira. Yule achana naye kaka. Yule mzungu achana, ile mashine. Hao wanambeza hawaelewi, hawaje kuishi na wazungu hao. Sana sana wanaishi na wenzetu zetu wengine, lakini hawaje kuishi na wazungu.
Wenzenu jana wamecheza mchezo wa kwanza, wa Mbinde sana wamepata ushindi wa bao 2-1. Nyie mchezo wa kwanza mmetandika watu goli 3-0. Tunaona wapi mpaka kufikia kwenye debi yenu mwezi wa 10 pale? Tutakuwa tumeshajua bingwa msimu huu au tuwape wape kwanza muda?
Kila mtu na mtazamo wake, wao watajiangalia wao na maisha yao, na sisi Simba Sports tunaangalia timu yetu na maisha yetu ya Simba Sports. Wao uchezaji wao nafikiri unaona pasi limepigwa kule limeruka kule, sisi hatujazoea. Kwa mfano ukiangalia kama leo wewe ufanya masaa tumepiga pasi milioni 9.5. Wewe unategemea nini? Wao washawahi kupiga hata siku moja pasi 200 au 300?
Jana wamepiga pasi dakika 3 za mwisho zote, hakuna mchezaji wa polisi aliyogusa mpira mpaka filimbi ya mwisho.
Wale hawajapiga pasi, wale wamepasiana wenyewe kwa wenyewe huku nyuma. Kupiga pasi unapiga mbele ya adui, ndio pasi zinazoitwa hizo kakaangu. Wale wamepasiana, hawajapiga pasi. Unaposikia pasi unapiga pasi mbele ya adui, ndio Simba Sports kakaangu. Wale sema wamepasiana wao kwa wao. Sisi ndio Simba blaza. Unaposikia Simba Sukuku na Simba Nyatiwi, ndio sisi kakaangu.
Tumalize na hili neno moja kwa wanasimba ambao wameshuhudia game yenu ya leo kuelekea game zinazofuata. Unawaambia nini Watanzania ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania?
Anachoambia watu wana Simba, hii ndio timu yetu, Simba ndio sisi. Dua ndio kila kitu, tumtangulize sana Mungu mbele. Mechi inayofuata tujitokeze kwa wingi, tuisupport timu yetu. Tukimweka Mungu mbele, Mungu atatuonyesha vitu vingi sana. Tutafanikiwa kwa kila jambo, tusiwe na wasiwasi wa aina yote. Hii ndio timu yetu, hii ndio timu yetu, tuipe supporter na uhakika tutafika mbali kabisa. Sina pressure yoyote. Sisi ndio timu ya kwanza sasa hivi nafikiri katika mpaka sasa hivi mpaka leo hii mzunguko wa kwanza unaanza, hatujafungwa hata goli moja kakaangu.
Basi haina shida, nikutakia usiku mwema.
Pamoja pamoja, mshamba elewi.